Habari za muda huu msikilizaji, karibu tena kusikiliza stori picha iitwayo Nguvu ya Penzi ambayo imetungwa na kuandaliwa nami Danifordy Ben, ambaye unaweza kunipata kupitia nambari za simu za 0711444410. Sehemu ya kwanza ya simulizi hii tuliishia Zuhura akiwa amemfuata Marko mtoni. Baada ya kuto kumuona anaanza kumuita. Je, ni nini kiliendelea? Basi tuwamo sawia sasa katika picha hii ya pili. Zuhura hakuwa amejua ni nini kimemsibu mpenziwe. Alikuwa akiita kwa sauti ya chini, yaani kunong'ona, ili tu kuto kusababisha watu wengi kusikia kijijini pale, maana hawakuwa na siri hata kidogo. Marko, Marko, uko wapi? Jitokeze basi, ijapo hata nikuone. Unajua nimekumisi sana kipenzi changu. Hakupata majibu yoyote kutoka upande wa pili. Zaidi alisikia msakanyo wa hatua zikikanyaga kutoka katika kichaka na kuelekea upande ule aliyokuwapo Zuhura. Hali ya woga ilianza kumtanda na kumfanya kupiga hatua za tahadhari kurudi nyuma ili tu kujitengenezea mazingira ya kuweza kutimua mbio. Zuu mpenzi, usiogope, ni mimi hapa. Nilitaka kujua kama kweli unanipenda, ndio maana nikajificha nione kama utanikatia tamaa. Toka hapa, umenipa wasiwasi mimi, nikajua hujaja. Aliongea Zuhura kwa kujielekeza kabisa, huku akichumba kutoka ardhini na kumrukia Marko kwa kumbato zito lenye kuambatanisha na mabusu mfululizo. Baada ya kuzungumza kwa muda, kama kawaida, waliahidiana kukutana kisimani hapo siku ya Jumamosi saa 9 alasiri, kwani siku hii ilikuwa sio siku ya shule kwa Marko, hivyo wakaagana na kila mmoja alikuwa ameelekea kwao. Kwa upande wa Marko aliyekuwa akiishi na mama yake pekee, hakukuwa wala na shida, ila shida ilikuwa kwa Zuhura ambaye alikuwa akiishi na baba yake pia mama yake ambao walikuwa ni wakali mno. Niambie, leo maji umeenda kuteka mlimani? Alihoji mama yake Zuhura kwa ghadhabu, huku mkononi akiwa ameshika bakora ndefu sana mbele ya mwanaye. Kulikuwa na foleni, hivyo nikawa nasubiri zamu yangu ifike. Eti foleni? Unayemdanganya hapa ni nani? Si ulikuwa na kitoto cha mjani wewe? Unadhani sijapata taarifa zako sio? Hebu ngoja nikufunze namna ya kuwahi ukitumwa. Alizungumza mama Zuhura bila hata ya kusubiri. Alizituliza bakora nyingi katika mwili wa mwanaye ambaye alilia kwa uchungu akiomba msamaha ili aweze kusamehewa, na aliporidhia kuwa adhabu aliyokuwa ameitoa ilikuwa imetosha, hivyo akamwamuru haraka Zuhura kwenda kuoga. Zuhura alipomaliza kila kitu alielekea kulala mapema mno, kwani siku hii hakuwa na furaha hata kidogo, na ndiyo siku aliyokuwa amemchukia mno Marko na kuahidi kuwa siku ambayo wangekutana basi ndiyo ingekuwa siku ya kumjuza kuwa waweze kuachana. Hakika msikilizaji, usiku wa deni hauchelewi kukucha, kwani Jumamosi ilitimia na Marko ndiye alikuwa wa kwanza kufika mahali pa miadi akimsubiri Zuhura ambaye alichelewa kufika kwa saa zima. Na wakati wa matumaini Marko yakififia kumuona Zuhura wake tayari kabisa kwa kuondoka, akamuona Zuhura akija tena akiwa mnyonge sana. Naam, sehemu ya pili imetamatia hapa. Je, ni nini hatima yake na nini kitaendelea unadhani? Basi usikose picha ya tatu ya kisa hiki. Asante kwa kuwa nami na Mwenyezi Mungu akubariki.